Bwana atukuzwe na karibuni katika kipindi hiki cha Kwikwi za Har-Magedoni sehemu ya 14, mfululizo wa mada hizi zinazotufikia wewe pamoja nami katika fursa ya pekee ya kufahamu ukweli wa neno la Mungu, hususani katika kipindi hiki cha mwisho. Kwikwi za Har-Magedoni inatujia ikiwa na mfululizo wa mada zinazotufundisha namna ya kujiandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili, na wakati huo huo tukijihadhari na udanganyifu unaojia ulimwengu kwamba Yesu anakuja mwaka 2027 au mwaka 2031. Ukiwa hujapata fursa ya kupitia mada zilizotangulia na kutia moyo, ingia Orion TV halafu uangalie mada kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 13 zilizotangulia uweze kuwa na uelewa sahihi kuhusiana na masomo haya Kwikwi za Har-Magedoni. Na neno kuu linalobeba mada hizi natoka kutoka Ufunuo sura ile sura ya 16 na ile aya ya 13 mpaka aya ya 16. Ibilisi ana ajenda ya kukusanya watu katika vita ya siku kuu ile ya Mungu, na wakutana katika siku ile Har-Magedoni. Na hapa ndipo hasa wewe na mimi unahitaji kuisikiliza sauti ya Mungu. Baada ya somo lililopita tulioliangalia na tukaona ya kwamba watu wanapoweka miaka 2027 ama 2031 wanasema itakuwa ndio kilele cha miaka 6,000 tangu ya sayari ya dunia kuingia dhambini, na hivyo mwaka wa saba ambao wanajulikana kama mwaka wa Sabato, sabbatical year, ambayo inaanza kwa milenia, ambayo inatanguliwa na kuja kwa Yesu mara ya pili. Na wengi wakiangalia hayo yote, wakiangalia vuguvugu la shirika la afya ulimwenguni, Health Organization, na kule kuinuka kwa ugonjwa ule wa uviko 19, the outbreak of the pandemic regards, na wanaona ya kwamba hii ni ndio mwanzo tu wa kile ambacho kinaenda kuupata ulimwengu kwa maana ya New World Order. Hii ikichanganywa na hayo yote, ndipo wanaingiza pia habari ya kutotumia fedha. Sasa inakuwa ni cashless society, na hivyo kufinikiza habari ya siku ya ibada bandia, na ndipo mateso yatakapowajia watu wa Mungu. Na hayo yamekuwa yakinenwa sana, mlango wa rehema unafungwa, watu wanazungumzia, Roho Mtakatifu anaondoka, na tayari wengine wameshazungumzia mapigo yanafanyika ya Ufunuo sura ya 16. Na haya yote yanatokea katika swala zima la kutojua ukweli wa unabii wa Danieli na Ufunuo. Hebu fatana nami. Nakumbuka masomo mawili yaliyopita yatueleza wazi vizuri kwamba miaka 6,000 imeunganishwa na utendaji wa sheria ya Mungu katika wanadamu inayofunua upendo wa Mungu. Lakini pia tuliona utendaji huo unatajwa pia juu ya juma la uumbaji ambayo ni siku saba halisi, na ndipo tunapata siku ya saba ya juma kwa maana siku ya Sabato. Lakini pia tukaona inahusiana na mlango wa rehema unaoendelea kwa muda wa miaka 6,000, na kisha tunaangalia madanganyo na uharibifu wa shetani kwa muda wa miaka 6,000. Lakini pia hiyo miaka imeunganishwa na kuendelea kukanyaga kanuni za afya ambazo Mungu amempatia mwanadamu, na kisha na miaka 6,000 inapofikia mwisho, ulimwengu unarejeshwa katika hali yake ya kawaida. Na hivyo tuliona matumizi ya lugha takribani 5 zinazokuweka wewe na mimi kutoweka tarehe, kwamba mjumbe wa Mungu ametumia neno about 6,000 years, about, hajatumia exactly, sema about. Lakini lugha ya pili ametumia neno nearly 6,000 years, hajasema, amesema nearly, karibu. Lakini pia lugha ya tatu ametumia neno for 6,000 years, kwa muda wa miaka 6,000. Lugha ya nne ametumia neno more than 6,000 years, zaidi ya miaka 6,000. Na lugha ya tano na ya mwisho for over 6,000 years, zaidi ya miaka 6,000. Hii ni kusema hivi, kuweka miaka halisi kuwa 2027 ama 2031 ni changamoto ya usomaji wa nukuu za Ellen G. White. Lakini pia somo lililopita ambalo lilikuwa ni sehemu ya 13 ilituelekeza miaka 4,000 na hatima ya miaka 6,000 kwa mujibu wa maandiko ya Ellen G. White. Na ndipo tukagundua Ellen G. White ametaja katika maeneo makubwa matatu. La kwanza ametaja juu ya Yesu kufanyika mwili, kwamba Yesu wakati anafanyika mwili dunia ilikuwa imefikia miaka 4,000 tangu dhambi imeingia ulimwenguni, na huo ni mwaka wa 4 BC, mwaka wa 4 kabla ya Yesu. Lakini pia amejenga miaka 4,000 katika majaribu ya Yesu nyikani, na kwamba Yesu alipokutana majaribu pale nyikani dunia ilikuwa inafikia miaka 4,000 tangu kuingia dhambini, ambayo Yesu anabatizwa mwaka 27 na alipobatizwa tu akaenda nyikani.
Sasa na tatu amezungumzia habari ya miaka 4000 na kifo chake msalabani, kwamba Yesu alipokuwa anakufa msalabani dunia ilikuwa imefikia miaka 4000. Sasa ukiangalia mwaka 31 Yesu alikufa msalabani, mwaka wa 27 jaribu la Yesu nyikani, mwaka wa 4 BC Yesu anafanyika mwili, yani kuzaliwa kwake. Sasa haya yote ukiangalia, bahati mbaya watu wanachukua tu yale mawili, 27 na 31, ili watupatie hesabu ya mwaka 2027, watupatie hesabu ya mwaka 2031. Hawashughuliki kabisa Yesu kufanyika mwili, wakati Ellen G. White ametaja pia wakati anafanyika mwili ilikuwa ni miaka 4000. Hii ni kusema hivi, hauwezi kukotoa na ukawahubiria watu exactly mwaka 2027 ama 2031. Hii ni kwa sababu umesoma maandiko ya Ellen G. White na jicho moja umefumba, maana ukuweka hasa katika matumizi swala zima la alichoandika Ellen G. White. Kwa muhtasari tulioangalia hivi, miaka 6000 ama miaka 4000 haiwezi kamwe kutupatia jibu la miaka 2027 ama 2031. Hayo ni makisio ya wanadamu na yapaswi kuambatanishwa na maandiko ya Ellen G. White. Huu ni ukweli kwako na kwangu. Leo sehemu hii ya 14, Ellen G. White amesema nini juu ya saa na siku ya kuja kwa Yesu mara ya pili? Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, asante sana kwa kutukarimu kufahamu ukweli. Mimi na watoto wako waliotenga muda huu kusikiliza ukweli wa somo hili Kwikwi za Harmagedoni sehemu ya 14. Mtumishi wako uliyemtumia katika karne ya 19 ukanena mengi na akaandika mengi uliyomuongoza. Sasa tusaidie, amesema nini juu ya saa na siku ya kuja kwa Yesu Kristo? Kila mmoja wetu ana shauku ya kuja kwako. Tufundishe ukweli huu na kutubariki kwa neno lako, katika jina la Yesu, amina. Ellen G. White amesema nini kuhusu siku na saa ya kuja kwa Kristo? Je, atapishana na ukweli ambao Yesu ameusema katika Mathayo 24 juu ya hakuna ajuaye siku wala saa? Ikiwa hilo litafanyika, basi atakuwa amejifunua kuwa mjumbe wa uongo, kwa sababu Biblia ndio inajaribu kila roho na inajaribu kila mjumbe halali aliyetumwa. Hapa kuna ukweli tunaopaswa kuusikiliza, na hivyo Mungu atubariki kwa kufahamu ukweli huo. Ni vizuri kujikumbusha mambo matatu yanayohusiana na maandiko ya Ellen G. White na Biblia. La kwanza, maandiko ya Ellen G. White ni nuru ndogo inayoongoza watu kwenye nuru kubwa. Nuru kubwa kwa maana ya Biblia. Na hii nuru ndogo na nuru kubwa, lugha ya Kiingereza haisemi little ama haisemi bigger, hapana, inatumia neno lesser light, alafu inatumia neno greater light. Sasa Kiswahili huwezi kupata neno zuri zaidi la kutumia neno lesser. Ndio kitu ambacho kidogo inaleta shida, lakini ni nuru ndogo inayoongoza kwenye nuru kubwa kwa maana ya Biblia. Hicho ni kitabu cha Colporteur Evangelism ukurasa 37 na mwaka 1902, na imeandikwa pia kwenye Review and Herald January 20, 1903. Lakini kanuni ya nani, uhusiano mwingine namba 2 unaeleza kwamba shuhuda zake, her testimonies never contradict the Bible. Shuhuda zake hazipishani, hazina tofauti ama hazitafiani na maandiko, yani Biblia. Katika ile barua ya 106 mwaka 1907, na hiyo ni ukurasa wa kwanza. Lakini pia ameandika kitabu kile cha Manuscript Releases volume ya 8 ukurasa wa 36 paragraph ya pili. Na ya tatu, uhusiano inasema you lose confidence in the testimonies. Ukipoteza imani katika shuhuda alizoziandika, you drift away from the Bible truth. Unajitenga na ukweli wa Biblia. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 98, na hiyo ni paragrafu ya pili. Hii ni kusema ya kwamba ukweli kuhusiana na siku wala saa unahitaji kufahamika kwako na kwangu. Kwanza turejee kauli za Yesu alizozungumza yeye. Yesu alizungumza juu ya saa na siku, lakini aliisemaje? Angalia katika kitabu kile cha Mathayo 24 aya 36, Mathayo 25 aya ya 13 alisema hivi: basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Mathayo 24 aya 36, ambayo pia utaipata katika Marko 13 aya 32, anasema walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Marko 13 na ile aya 35, kesheni basi, kwa maana mjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. Huu ni ukweli unaoeleza hakuna mtu ajuae katika sayari ya dunia siku wala saa, ama saa wala siku. Na maneno haya ya kusemwa na mwanadamu yamesemwa na Yesu Kristo. Watetezi wa kudai ya kwamba haijulikani siku wala saa wanasema ni kwa sababu katika hiyo Mathayo sura ile ya 24 aya 36 na ile Marko 13 aya 32 ama Mathayo 25 aya 13, wanasema mafungu hayo yote yameandikwa katika hali ya leo, hali iliyopo wakati wa sasa, present tense, na hivyo wanasema kuna inayozungumzia habari za future tense, yani hali wakati ujao. Kwa hiyo wanasema alisema akimaanisha kwa wakati huu, lakini hakumaanisha kwa wakati ujao kwamba watu wa Mungu hawataelewa. Ukweli ni kwamba maneno aliyozungumza Yesu yalibaki kuwa sahihi wakati wake, yakabaki kuwa sahihi wakati wa mitume, yakabaki kuwa sahihi kwa karne na historia ya kanisa, na yatabaki kuwa sahihi wakati huu wa mwisho. Wazo la kusema yalikuwa sahihi wakati ule na sio sahihi kwa wakati huu ni usomaji wa Biblia ulio na mkanganyiko. Kwanza ni kueleza ya kwamba Ellen G. White amezungumzia siku wala saa mara 63 katika maandiko, kwenye vitabu akiwa hai, ama vile ambavyo zimechukuliwa nukuu kadhaa kadhaa, tunasema compilation books, vitabu vilivyokuwa compiled kama Counsels and Good and Diets, Mind, Character and Personality na vingine. Hivyo bado ukiweka zote hizo nukuu zinakuletea kwenye 63. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu juu ya ukweli huo. Nukuu ya kwanza ambayo Ellen G. White amezungumzia siku wala saa ameitaja katika mwaka 1843 na ilikuwa inahusu ujumbe wa malaika wa kwanza ama utangazaji wa malaika wa kwanza, na hapa na nukuu: "The preaching of definite time called forth great opposition from all classes." Kuhubiri ujumbe wa malaika, ujumbe wa wakati ulileta upinzani kutoka kwa watu tabaka zote. From the minister in the pulpit, kutoka kwa mchungaji katika mimbari, down to the most reckless, heavenly daring sinner, kutoka hapo mpaka mdhambi wa chini kabisa. No man knows the day and the hour. Hakuna mtu anayejua siku wala saa. Was heard from the hypocritical minister. Ya maneno yalisikia kutoka kwa mhubiri mnafiki, mchungaji mnafiki, and the bold scoffer, na mwenye kudhihaki jasiri. Many shepherds of the flock who profess to love Jesus. Wachungaji wa kondoo wengi waliodai kumpenda Kristo, kumpenda Yesu, said they had no opposition to the preaching of Christ coming. Walisema hawana upinzani juu ya kuhubiri kuja kwa Yesu, kwa Kristo. But they objected to the definite time, lakini walipinga muda unaohubiriwa hapo. God's all-seeing eye read their hearts. Macho ya Mungu yote yalisoma mioyo yao. They did not love Jesus near. Hawakupenda marejeo ya Yesu karibu. These false shepherds stood in the way of the work of God. Hawa wachungaji waongo walisimama kupinga kazi ya Mungu. These shepherds stepped between the truth and the people. Hawa wachungaji walisimama kati ya ukweli na watu, and preached smooth things to lead them from the truth, na wakahubiri maneno laini kuwaongoza kutoka kwenye ukweli. Haya ni maneno ambayo aliandika mwaka huo wa 1843 na ilikuwa ni Early Writings ukurasa wa 233 paragrafu ya pili, na hii ndio habari yenyewe katika topic inayosema The First Angel's Message, lakini pia unaipata kwenye Spiritual Gifts volume ya kwanza kurasa 134 paragrafu ya kwanza iliyoandikwa mwaka 1858 ambayo ni sura ya 23, The First Angel's Message. Lakini pia unaipata Spiritual Gifts volume ya kwanza ukurasa 141 paragrafu ya pili, sura ya 24 inayosema the second angel's message. Sasa tunawezaje kuiweka wazi hii? Kwa sababu Ellen G. White anaonekana akienda kinyume na waliokuwa wanapinga kuweka muda wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa lugha nyingine, wengi wanaposoma hii aya wanaona wale wanaopinga leo wao wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ili uweze kujua ni nini Ellen G. White alikuwa anazungumza hapa hasa ilikuwa ni kitu gani, lazima uelewe, maana hawezi kwenda kinyume na neno la Mungu. Ni vizuri kufahamu muktadha wa hii aya upo katika kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili mwaka 1843 kuelekea miaka 1842 kuelekea mwaka 1843. Kwa hakika 1840 hadi 1844, wakati ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ulipohubiriwa. Na mnakumbuka kipindi hiki aliyekuwa mhubiri mkuu aliyesukuma mbele ujumbe huu alikuwa ni William Miller na wengine. Kwa hiyo walihubiri Yesu anakuja 1844, ilikuwa ni definite time, ujumbe ambao ulikuwa na muda wake wa kuja kwa Yesu mara ya pili, hasa Oktoba 22. Sasa hao ndipo waliposimama wengine kupinga wakisema hawana shida na kuja kwa Yesu, hawapingi hiyo, ila wanapambana kuhusiana na kuhubiri kwamba 1844 Oktoba 22. Hicho ndicho kinazungumziwa. Kwa hiyo unafahamuje? Lazima ujue ilikuwa ndani ya muktadha wa ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili. Katika ule ujumbe wa malaika wa kwanza ilikuwa kazi yake ni kutoa onyo, to sound the warning of the approach of the hour of God's judgment. Ujumbe wa malaika wa kwanza unatoa onyo juu ya kuja kwa saa ya hukumu. Nakumbuka iko kwenye Ufunuo ile sura ya 14 na ile aya ya 6 na ya 7, malaika wa kwanza. Na unaona sasa anaandika Early Writings ukurasa wa 232 paragrafu ya pili mwaka 1858, ama Spiritual Gifts volume ya kwanza ukurasa wa 133 paragrafu ya kwanza ambacho aliandika mwaka 1858, na hapa na nukuu: I saw that God was in the proclamation of the time in 1843. Niliona kwamba Mungu alikuwa katika kutangaza muda mwaka 1843. It was his design to arouse the people. Ilikuwa ni katika mpango wake kuwainua watu and bring them to the testing point, na kuwaleta katika kiwango cha kuwajaribu, where they should decide, ili wafikie hatua ya kufanya maamuzi. Sasa sikiliza, ilikuwa ni mpango wa Mungu kuhubiri ujumbe wa wakati. Sasa ni vizuri uweze kujua huu ujumbe wa wakati ni nini hasa. Ilikuwa ni utimizaji wa unabii wa Danieli sura ya 8 aya 13 na 14, unabii wa siku 2300 patakatifu patatakaswa. Na ndio utaukuta pia ujumbe katika Danieli sura ya 12 na ile aya ya 12, siku 1333, 35. Na unaona wakizungumza heri mwenye kufikiria siku 1335. Wamebarikiwa na kufikia pale. Ukiangalia ujumbe huu ulikuwa unafikia mwisho wake 1844, na huwezi kufikia hivi hivi kimya. Ilikuwa watu wahubiriwe, na ilikuwa ndio mwanzo wa utimilifu wa unabii wa ujumbe wa malaika wa kwanza. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Sasa ilikuwa ni sahihi kuhubiri definite time. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni prophetic time, wakati wa saa ya hukumu inapoanza mwaka 1844. Kwa hiyo wao walikuwa sahihi kabisa kuhubiri muda wa 1844. Changamoto tu ilikuwa wakitofautisha, walishindwa kutofautisha aina ya tukio litakalofanyika. Walidhani Yesu anakuja hapa duniani. Waliposoma patakatifu patatakaswa, wao wakajua ni kuja kwa Yesu na atachoma dunia na ataitakasa na aiumbe tena upya. Ndivyo walivyoelewa William Miller na wenzake. Lakini walikuwa sahihi kwenye ukokotoaji wa utimilifu wa unabii wa siku 2300 ambao miaka halisi 2300 inayofikia mwaka 1844. Kila ambacho hawakuwa sahihi ni aina ya tukio. Mungu alikuwa amekusudia kuamsha mioyo. Kristo ulikuwa umelegea, umepofuka, watu wamekuwa wamepoza kabisa. Mungu alishatoa siku nyingi kupitia Yohana wa Patmo, ujumbe wa malaika wa kwanza utainuka, Mwishoni mwa mwaka 1844 unapotimia ujumbe wa Danieli sura ya 8, kutakaswa kwa patakatifu, siku 2300 jioni na asubuhi. Kwa hiyo ndio maana mjumbe wa Mungu anaeleza walikuwa wanaopinga, wanapinga mpango wa Mungu wa kuamsha watu, to arouse the people. Narudia tena kunukuu, it was his design to arouse the people and bring them to the testing point where they should decide. Mungu alikuwa anawainua watu awalete kwenye hatua waweze kufanya maamuzi. Hakuna mahala popote Mungu amesema kwa kupitia huduma ya Ellen G. White kwamba alikuwa anawaandaa watu kwa kuja kwa Yesu 1844. Never. Never. Yalikuwa ni makosa ya uelewa wa aina ya tukio lililofanyika, lakini walikuwa sahihi muda wa utimilifu wa unabii wenyewe. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunapaswa kufahamu, kwa sababu siku 2300 zilikuwa zina terminate 1844, na hivyo mahesabu ukokotoaji ulikuwa sahihi, lakini hawakuwa sawa kwenye upande wa tukio. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Ellen G. White anazungumzia waliopinga, sio hasa kuja kwa Yesu mara ya pili, ingawa walikuwa wanadai vile, ila walikuwa hawakuwa tayari kwa ukuja kwa Yesu in general. Kwa hiyo unaposoma aya za Ellen G. White usome na uweze kujua. Eneo la pili ambalo Ellen G. White amezungumzia siku na saa ni neno linalo ameandika kuhusiana na kukombolewa kwa watakatifu, in the time of deliverance of the saints. Sasa sikiliza, nasoma katika kitabu kile cha Early Writings ukurasa 34 paragrafu ya kwanza mwaka 1882, lakini pia ukurasa wa 285 paragrafu ya pili na ukurasa 297 paragrafu ya sita. Alafu pia kitabu kingine The Great Controversy mwaka 1911 katika ukurasa wa 640 paragrafu ya pili, lakini pia kitabu kingine Life Sketches of Ellen G. White, kwa kifupi LS, ukurasa wa 102 paragrafu ya tatu ambayo kimeandikwa 1915. Na hapa nina nukuu: In the time of trouble we all fled from cities and villages. Katika nyakati za taabu wote tulikimbia kutoka katika miji na vijiji, but were pursued by the wicked, lakini tulifuatiliwa na waovu, who entered the houses of the saints with the sword, walioingia katika nyumba za watakatifu wakiwa na panga. They raised the sword to kill us, walinyanyua panga zao kutuua, but it broke, lakini zilivunjika, and fell as powerless as a straw, zikadondoka chini zikiwa hazina uwezo wowote. Whence came the voice of God like many waters, kisha ikaja sauti ya Mungu kama maji mengi, which shook the heavens and the earth, iliyotikisa mbingu na nchi. The sky opened and shut, mbingu zilifunguka na kufunga, and was in commotion, zilikuwa ndani ya msukosuko. The mountains shook like a reed in the wind, milima ilitikisika kama mche katika upepo unavyotikiswa, and cast out rugged rocks, na ikirusha miamba iliyopasuka all around, kuzunguka. The sea boiled like a pot, bahari ilichemka kama kwenye sufuria, and cast out stones upon the land, ikirusha mawe mpaka nchi kavu. And as God spoke the day and the hour of Jesus coming, na Mungu alipozungumza siku na saa ya kuja kwa Kristo, and delivered the everlasting covenant, na kuwakomboa everlasting covenant to his people, kukomboa watu wake wa kipindi cha mwisho cha agano. He spoke one sentence, alizungumza sentence moja, and then he paused, kisha akatulia, while the words were roaring through the earth, wakati maneno hayo yakiunguruma dunia nzima. Hii ameiandika kwenye vitabu hivyo, Mungu akizungumza siku na saa ya kuja kwa Yesu Kristo. Sasa hapa kuna mambo matatu ya kujiuliza. La kwanza, tunawezaje kuweka sahihi kauli hii kuhusiana na maandiko? Kuhusiana na maandiko. Je, hatuoni kama Ellen G. White ameandika kinachopingana na Biblia? Kwa sababu Mungu anatangaza siku na saa ya kuja kwa Yesu mara pili. Swali la pili, je, hii inamaanisha ya kwamba watakatifu wa wakati wa mwisho ama wakati wa siku za mwisho watapokea maarifa ya kufahamu siku na saa halisi ya kuja kwa Yesu mara ya pili?
Swali la tatu, je, tunawezaje kuhusianisha njozi hii aliyopewa Ellen G. White na kauli zake alizokuja kuzitoa baadaye? Sasa hii njozi lazima tuelewe. Njozi hii ilitolewa mara tu baada ya kule kukatishwa tamaa, the Great Disappointment ya mwaka 1844, na hii njozi ilichapishwa kwa mara ya kwanza na editor katika ile gazeti inaitwa Daystar. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Januari 24, 1846, ikiwa na kichwa kinachosema A Letter from Sister Harmony, na ilikuwa dated Portland, Maine, Disemba 20, 1845. Lakini pia njozi hii ikachapishwa tena mwaka 1846, 1847 na 1851 ikiwa na kichwa kinachosema To the Remnant Scattered Abroad, kwa waliosalia waliosambaa sehemu mbalimbali. Kwa hivyo ameiandika kwa mara ya kwanza kwenye kitabu chake cha kwanza Early Writings, na utaiona kwenye ukurasa ule wa 15, ukurasa wa 34, ukurasa wa 285. Na zote hizi kauli zinahusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Zote anaziandika kwenye kile kitabu, zote kuja kwa Yesu mara ya pili, na ni baada ya mwaka 1844. Hii ndio kitu ambacho kinazungumzwa pale, na hizi kauli zote zote zinaelezea Mungu akitangaza muda mfupi kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Hii njozi inamaanisha nini basi? Hii njozi inamaanisha nini? Kwa sababu tunahitaji kufahamu kwa nini hii yote inahitajika kwako na inahitajika kwangu. Baada ya njozi hii tunapaswa kurejelea vitu vingi, lakini kumbuka Ellen G. White alipokuwa kwenye njozi, alipotoka kwenye njozi aliweza kukumbuka yote ambayo Mungu alitaka yaandike yaende kwa watu. Yale yote ambayo hakuyakumbuka si kwa sababu Mungu hakujali, ila aliona haikuwa muhimu yaende kwa watu. Hii ndio unaona Ellen G. White anakuja kuandika baadaye, na unaiona kwenye Early Writings ukurasa wa 298 paragraph ya kwanza, lakini unaipata kwenye ile gombo la tano la barua pamoja na manuscript, letters and manuscript, barua ya 38 mwaka 1888 na ni paragraph ya 9, na hapa na nukuu, the statements refer to the same time. Kauli hizo zote alizoziandika kwenye Early Writings nimetaja na zilizochapishwa tena, zote zinahusu wakati mmoja. They contain all that I have ever been shown in regard to the definite time of the Lord's coming. Zote zinahusiana kile ambacho Mungu alinionyesha kuhusiana na muda halisi wa kuja kwa Bwana. I have not the slightest knowledge as to the time spoken by the voice of God. Sina hata kidogo ufahamu kuhusiana na sauti ya Mungu alichonena kuhusu wakati. I heard the hour proclaimed. Nilisikia sauti akiitangaza, but I had no remembrance. Lakini sina kumbukumbu of that hour after I came out of vision, kuhusiana na hiyo saa nilipotoka katika njozi. Sasa ngoja niangalie kitu cha pekee. Kama ilikuwa ni muhimu watu wafahamu, angekumbuka, lakini anaeleza nilipotoka tu kwenye njozi, hana chochote anachokumbuka juu ya siku wala saa aliyoitangaza. Kwa hiyo kwa nini? Angalia ufafanuzi wake ili uweze kufahamu vizuri kwamba Waadventista, the Advent people wanaosubiri kuja kwa Yesu, wana marejeo, walisikia Mungu akitangaza na kufunua siku na saa ya kuja kwa Kristo. Ndivyo njozi hivyo inavyoeleza. La kwanza. La pili, ni Mungu mwenyewe aliyetangaza saa na siku halisi, exact precise time, day and hour, siku na saa of Christ's return. Tatu, alitamka, God himself announced verbally, alitamka kwa kinywa chake, Baba, Mungu Baba huyo. Nne, alitamka muda gani? During the darkest hour of the persecution, ni kipindi cha zahama na giza nene la mateso. Tano, shortly before the second advent, muda mfupi kabla Yesu hajaonekana. Sasa ukizingatia yote anayoieleza, unajifunza mambo yafuatayo. Nini tunachoelezwa ni kwamba hii haimaanishi watu watajua siku na saa kabla ya muda huo. Upi? Dhiki na mateso. Kwa sababu Ellen G. White anasema Mungu alitangaza kipindi hicho.
Wewe unayetangaza sasa hivi lazima utuhakikishie kujua hivi, tayari tuko wakati wa mateso ya dhiki ile kuu. La pili, Roho Mtakatifu amekwisha ondoka. La tatu, Yesu amekoma kuwa kuhani mkuu. La nne, nisikilize vizuri, mapigo ya Ufunuo sura ya 6 yameanza kumwagwa. Na kama hiyo utasema ndio, basi unachosema ni hivi, kazi ya injili imekoma. Sasa thibitisha hii. Lakini kama unahubiri watu injili sasa hivi, maana yake unachosema ni uongo. Ngoja nikueleze kitu cha pekee uweze kuelewa. Itakuwa ni uongo. Ni uongo mkubwa kabisa. Kwa nini naeleza vile? Mungu alitangaza kuwapa matumaini watu wake katika dakika zile za mwisho za majeruhi. Anakuja kwa ajili yao. Mungu anafunua wakati ambao umekaribia sana ndani ya kipindi hicho cha dhiki kuu. Mlango wa rehema umefungwa, Yesu amekoma kuwa kuhani mkuu, mapigo yako yanaendelea, tayari Roho Mtakatifu ameondoka, hakuna anayehubiri injili tena. Hiyo tatu, hiyo njozi inaeleza, haielezi kwamba watu walisikia hiyo ili watangaze. Ni Mungu anatangazia waaminifu wake, sio waaminifu wake waitangaze kwa watu. Nisikilize vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya wokovu, kazi ya kuhubiri injili imekwisha koma muda huo. Kwa hiyo hawajulishwi ili wajulishe wakazi wa dunia. Ni Mungu anawajulisha hawa waaminifu wake dakika ya mwisho, sio watangaze tena ni habari njema kwa wakazi wa dunia. Never. Kwa sababu muda huo injili imekwisha kukoma. Yeyote leo anayewaambia watu anajua muda, mwaka 2027, 2031, na maana yake anatueleza hivi, Yesu ameshaacha kazi ya ukuhani, Roho Mtakatifu amekwisha ondoka duniani, mapigo yale ya Ufunuo 16 yameshafanyika, kazi ya kuhubiri injili imekwisha kukoma. Sasa huyu anayezungumza hivyo leo na anahubiri anataka watu watubu, ni nini unachokisema? Mbona unajipinga? Kwa sababu kama unawaambia watu watubu, maana yake ni kwamba Yesu bado ni kuhani mkuu, mlango wa rehema hujafungwa, mapigo hayajamwagwa, Roho Mtakatifu bado yupo. Na kama utasema hivyo, basi hutakuwa sahihi kutangaza definite time of Jesus coming. Maana yake tuko kwenye dhiki tayari, ndio maana. Kwa hiyo ni usomaji wenye kengeza usiokubali alichoandika mjumbe wa Mungu. Kwa hivyo hii inatokea tu baada ya mlango wa rehema kufungwa, injili haituhubiriwi tena. Ni ndani ya kipindi hiki hauzungumzii tena wokovu kwa wakazi wa dunia. Mungu amekwisha likata neno lake. Kwa hiyo hapo ndipo dakika chache tena, sio tunapokata ndipo Mungu ana reveal, isipokuwa muda mfupi kabla Yesu hajaonekana ndipo anatangaza. Hapa watu wanakimbia kutoka miji na vijiji, adui anawafuatilia akiwa na mapanga yanakatika. Sasa niambie leo hiyo nani na wapi tunafuatwa jamani? Ni huko Amerika, ni huko Ulaya ambako umesikia Wakristo wanafuatiliwa mguu kwa mguu wakiwa na panga. Sheria ya Jumapili imeshatangazwa kweli jamani? Alama ya mnyama imeshawekwa na mateso, watu wanakufa. Kwa nini huu utapiamlo? Hii ndiyo maana ya kipindi cha kwikwi za Har-Magedoni. Hizo ni kwikwi za Har-Magedoni, kutojua maandiko na kuusemea vibaya neno la Bwana. Na mwaka 1888 Agosti 11, Ellen G. White alimwandikia dada moja anaitwa Heidisburg, California. Hii barua imechapishwa yote nzima kwenye Manuscript Releases gombo la 16, ukurasa wa 174 mpaka 179. Kwa wale waliokuwa wanadai kwamba Ellen G. White katika Testimonies volume ya kwanza kitabu chake original eti aliandika kabisa siku na saa ya kuja kwa Yesu, lakini alipokuja kurevise kitabu akaiondoa. Sasa walikuwa wanamshambulia kwamba uliandika hawazushi wale. Ndipo ikabidi Ellen G. White akarespondi, akajibu mwenyewe, na alijibu katika ile Letters and Manuscript volume ya 5, 1887 hadi 1888, na unaipata kwenye barua ya 38 1888 paragraph 6, na hapa na nukuu. Akajibu akasema, I have no book and never have written one containing any such statement. Hey. Sina kitabu chochote na kamwe sijaandika kauli yoyote kwenye kitabu juu ya kwamba ninajua siku au saa.
Wewe unayemtaja Ellen G. White kwamba ameandika wapi? Mbona yeye mwenyewe amesema? Nukuu nimeiweka hapo, iangalie vizuri, nenda uangalie. Hizo ni kwikwi za Har-Magedoni. Ellen G. White 1888 akisema sina kitabu chochote nilichoandika kinachoonyesha madai ya kujua siku wala saa. Hana na hana nukuu yoyote kwenye vitabu vyake. Usichakachue halafu ukasema Ellen G. White. Hapana, acha kwikwi. Ibilisi yuko kazini. Kwa hivyo ni makosa leo kwa mtu yeyote kuyachukua matukio ya wakati wa mwisho na kuyaweka kwamba Ellen G. White amesema ama Biblia imesema na kwamba Yesu anakuja 2027 ama 2031. Ni makosa kabisa. Ikiwa unafundisha hivyo, sema mimi ninaona Yesu anakuja 2027, anakuja 2031, lakini usiseme Biblia na wala usiseme maandiko ya Ellen G. White. Tafuta rejea zingine unazodhani unaweza ukazitumia kuleta ushawishi wa ukweli unaofikiri ni ukweli wakati ni uongo na ni uzushi. Kauli ya tatu ambazo ni nyingi sana ni hizo ambazo Ellen G. White alitumia muda wa kutosha kupinga uwekaji wa muda kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili, na ni nyingi, na hapa nitasoma mwaka 1884, na hii imeandikwa kwenye Spirit of Prophecy, gombo la 4, kurasa wa 290, paragrafu ya kwanza ambayo aliandika mwaka 1884, na unaiona pia kwenye The Great Controversy ya mwaka 1888, ukurasa wa 456, paragrafu ya kwanza. Hapa alikuwa anapinga waliokuwa wanaweka muda. Sikiliza na nukuu, some were led into the era of repeating time setting. Baadhi waliongozwa katika makosa ya kurudia rudia kuweka muda. The light of the third message would have shown them that no prophetic period extended to the coming of Christ. Nuru ya ujumbe wa malaika watatu ungewaonyesha nuru ya kwamba wakati wa kiunabii unaenda mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili. That the exact time of his coming is not foretold, kwamba muda halisi wa kuja kwake haukufunuliwa. But turning from the light, lakini wanaipa nuru kisogo. They continue to set time, wanaendelea kuweka muda after time, baada ya muda, for the Lord to come, ili Bwana muda wa kuja kwa Bwana. And as often we are disappointed, na mara nyingi wanajikuta wakikatishwa tamaa. Kwa hiyo anachoeleza ni nini? Ukiruhusu nuru ya ujumbe wa malaika watatu, utagundua ya kwamba ujumbe wa unabii wa wakati tangu 1844 unafika mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili. Hii ya kuseti tena muda katikati hapo mnaipata wapi? Tukiruhusu ujumbe wa malaika watatu kwa mujibu wa Ellen G. White, tutaona nuru na makosa ya kupanga muda wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa lugha nyingine, hata leo wale wanaopanga muda Yesu anakuja mwaka huu, anakuja mwaka huu, ni matokeo kwamba hawajazingatia ujumbe wa malaika watatu. Yule malaika watatu yule, maana kuna wa kwanza Ufunuo 14 aya ya 6 na ya 7, malaika wa pili aya ya 8, malaika wa tatu aya ya 9 hadi 12. Sasa hawa ndio wanataka watuonyeshe wanajua ukweli, kumbe hawajui ujumbe wa malaika yule watatu. Hii ndio anachoieleza. Kwa hiyo anaeleza kwa Waadventista wengi leo, wale wanaoweka muda, hawa amesema wameikataa nuru, turning from the light. Hao ni wale walioipa nuru kisogo, na mpaka leo wanaoweka muda wa wakati wanaipa nuru kisogo. Ndio maana wanatuwekea muda. Wangeiruhusu nuru kwenye Biblia na maandiko ya Ellen G. White, wasingetuhubiria muda wa miaka ya kuja kwa Yesu leo. Mungu anataka tujue ukweli huo. Akaandika mwaka 1884, nukuu nyingine ambayo ni Spirit of Prophecy kurasa wa 200, ugombo la 4 ukurasa wa 292, na ile paragrafu ya pili mwaka 1884, na hapa na nukuu, na anaeleza hivi: now as in former ages, sasa kama ilivyokuwa pia nyakati zilizopita, the presentations of the truth that reproves the errors and sins of the times, utowasilishaji wa ukweli unaokemea makosa na dhambi za kuweka nyakati, will call forth a storm of opposition, utaalika dhoruba ya upinzani. Sasa Yaani anachoeleza ni kwamba wale leo wanaotoa ukweli unaopinga, wanaoweka muda, watakutana na upinzani. Mimi sishangai leo nikisikia Semba ninapingwa kwa sababu naeleza watu hakuna kitu kwenye Biblia, hakuna kitu kwenye roho ya unabii, hakuna kitu hicho kwenye Biblia, hakuna kitu hicho kwenye maandiko ya Ellen G. White. Nikikutana upinzani huo leo sishangai. Ameeleza kama ilivyokuwa wakati huo, leo ukweli unaokemea makosa ya kuhubiri muda wa kuja kwa Yesu Kristo, anakuja mwaka huu, anakuja mwaka huu. Unapohubiriwa dhambi hiyo, kukemea dhambi hiyo na makosa hayo, italeta upinzani. Wewe inuka tu, unadhani unapinga Semba, ila ujue unayepingana naye ni huyu anayeleta ukweli huu. Inuka tu, si unaona unapingana na mimi? Mimi naleta ukweli ambao mjumbe wa Mungu ameueleza, ambao Ibilisi anataka wahubirie watu. Ellen G. White amesema kitu hicho, ameeleza. Naendelea kunukuu, anasema those who cannot sustain their position by scriptures, wale ambao hawawezi kuegemea maandiko kwa kusimamia hicho walicho nacho, are stubbornly determined that it shall be sustained at all hazards. Watakuwa wasumbufu tena waliokusudia kutegemeza uongo wao kwa hali yoyote, hata kama ni ya madhara. At all hazards and with a malicious spirit, na ile roho ya ovyo, they attack the character, watashambulia tabia and motives of those who stand, na juhudi ya wale wanaosimama in defense of unpopular truth, wanaosimama kupinga au mahubiri ya umaarufu. Hii nikifika hapa nasema Mungu nisaidie niendelee kusimama kwenye ukweli. Vita ni kali, lakini najua aliye na ukweli ana nguvu kuliko adui. Wote walio upande wa Mungu watashinda. Kila kitu, kila ukweli lazima upimwe na imeandikwa. Wito na ujumbe ya kwamba Yesu anakuja 2027, 2031 ni takataka, ni ibilisi kazini, haupo popote kwenye maandiko, haupo popote kwenye maandiko ya Ellen G. White, hauko popote kwenye Biblia. Na ndio maana watu wanapokutana na ukweli huo, anaishia tu kutukana, anaishia tu kufanya hiki, Mungu msimsikilize, msifanye hivi Semba na yeyote. Leo unaona ni Semba, lakini siko peke yangu. Wako watu wa Mungu wengi wanaokwenda kinyume na aina ya mahubiri kama hayo. Hizo ni kwikwi za Harmagedoni. Mungu ana wito, tunajua utatumia nguvu zote, unaweza ukatumia hata udanganyifu, unaweza kutumia mitego ya kuangusha watu, utatumia hata kuwapa watu sumu, utatumia hata kuwachafua watu. Fanya utakavyofanya. Anatumia neno, sikiza anavyozungumza kwamba wote wanaoshindwa kutegemeza hacho wanachokihubiri kutoka kwenye maandiko wataendelea kuwa wasumbufu wenye makusudi waliokusudia, na ili kuhakikisha kwamba kwa gharama yoyote, hata kama kwa madhara, wategemeze mafundisho yao hayo. At all hazards and with a malicious spirit they attack. Watashambulia the character and motive of those who stand in the defense of unpopular truth. Watawashambulia na kushughulikia tabia za wale ambao wanasimama kupinga huo umaarufu wa ujumbe, kuonyesha wanajua unabii wakati hawajui chochote. Watawashughulikia hao watu wa Mungu wanaopinga mafundisho potofu. This spirit will increase, hiyo roho itaongezeka more and more as we near the close of time. Itaongezeka sana na sana tunaposogea mwisho wa wakati. Roho ya kuhubiri kuja kwa Yesu, muda wa kuja kwa Yesu mara ya pili, hiyo roho itaongezeka. Roho ya kushambulia wanaosimama na ukweli na kupinga udanganyifu wa Ibilisi itaongezeka. Na watieni moyo watu wa Mungu, simameni na ukweli, msirudi nyuma kwa sababu ya mashambulizi. Kwa gharama yoyote, simameni kwenye ukweli. Mwaka 1885 mjumbe wa Mungu akasema tumepewa kufanyaje? Kuomba na kukesha. Na hapa na nukuu kitabu kile cha Manuscript 11 1885 paragraph ya 4, anasema all we have to do with is this one day. Tunachoweza kufanya tu ni kwa hii siku moja. Today we must be faithful to our trust. Leo tunapaswa kuwa waaminifu. Today we must love God with all the heart. Leo tunapaswa kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, and our neighbor as ourselves, Na majirani kama sisi wenyewe. Today we must resist the temptations of the enemy. Leo tunapaswa kuzuia, kupinga majaribu ya adui, and through the grace of Christ gain the victory, na kupitia neema ya Mungu pate ushindi. Thus we shall watch and wait for Christ's second coming. Ndivyo tunavyoweza kukesha na kusubiri kuja kwake mara ya pili, sio kuweka tarehe. No, hii ni vita ya kiroho. Na naendelea kunukuu, each day we should live as if we knew that this would be our last day on this earth. Kila siku tunapaswa kuishi tukijua kana kwamba hii ndiyo siku ya mwisho ya kuishi kwetu. If we knew that Christ would come tomorrow, tukijua kwamba Yesu atakuja kesho, would we not crowd into today all the kind words? Je, tusingeweza kurundika kila aina ya maneno yenye huruma pamoja kwa leo? All the unselfish deeds, yote matendo ya ubinafsi, that we could, tunayoweza. We should be patient and gentle, tunapaswa kuwa wavumilivu na wapole, and intensely in earnest, na wenye kungojea kwa shauku, doing all in our power to win souls to Christ, na kufanya yote tuwezavyo kuongoza roho kwa ajili ya Kristo. Unaposoma Ellen White anasema hiyo ndio biashara yetu, sio time setting. Time setters ni wazushi. Sisi tumesema jiache dhambi, tunaeleza ya kwamba eleza wengine ukweli, waandae watu kumpokea Yesu mara ya pili, sio kuweka tarehe. Huu ni mwaka 1885. Mwaka 1888 ameandika kwenye kitabu kile Great Controversy, tolewa mwaka 1888, au ukurasa wa 456 na paragrafu ya pili, na nukuu, many Adventists have felt that unless they could fix their faith upon a definite time for the Lord's coming. Waadventista wengi wanapata hisia kwamba isipokuwa wameweka imani yao katika kipindi cha wakati maalum cha kuja kwa Bwana, they could not be zealous, wasingekuwa na ari, and diligent, na wachapakazi, in the work of preparation, katika kazi ya maandalizi. But as their hopes are again and again excited, lakini matumaini yao yanaposisimuliwa na kusimuliwa tena, only to be destroyed, yanaishia tu kuangamizwa. Their faith receives such a shock, imani yao inakutana na mkanganyiko, that it becomes well nigh, inapotea, impossible for them to be impressed by the great truth of prophecy. Madhara yake ni kwamba hawatatiwa moyo na ukweli wa unabii. Madhara yake, the preaching of the definite time for the judgment, kuhubiri muda halisi wa hukumu, in the giving of the first message, katika utoaji wa ujumbe malaika wa kwanza, was ordered to God, ilikuwa umeelekezwa na Mungu. The computation of the prophetic periods, ukokotoaji wa nyakati wa unabii, on which the message was based, ambao ujumbe ulikuwa umewekewa msingi hapo, placing the cross of the 2300 days, uliokuwa unafikia mwisho wa wakati wa siku 2300, in the autumn of 1844, katika kipindi kile cha kupwe cha mwaka 1844, stands without impeachment, vinasimama bila kupinduliwa. Kwa hiyo majira kuhubiri ujumbe wa muda ulikuwa ni ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili, kwa sababu ulikuwa unaishia kumalizika kwa siku 2300. Hatuna tena ujumbe wa kiunabii wa kuhubiri wakati wa kurejea kwa Yesu mara ya pili. Hiki ndicho ambacho unapaswa kufahamu. Angalia mwaka 1888, hii ni leta barua ya 38 mwaka huu 1838, na ni paragrafu ya 13 hadi 17. Naomba usikilize vizuri anachokiandika hapa. I have been repeatedly urged to accept different periods of time proclaimed for the Lord to come. Nimerudiwa na kusiiwa tena na tena ili nipokee vipindi fulani vya unabii wa wakati, vya ujumbe wa wakati unaohubiriwa kwa kuja kwa Yesu. I have ever had but one testimony to bear. Nina tu ushuhuda tu peke yake wa kubeba. The Lord will not come at that period. Bwana hatakuja muda huo. Anasema hiyo ndio ushuhuda ndio nao peke yake. And you are weakening the faith even of Adventist. Ukihubiri muda unadhoofisha imani hata ya Waadventista. Yaani wanaohubiri ujumbe wa wakati wa marejeo ya Yesu wanadhoofisha imani ya Waadventista na watu wengine, and fastening the world in their belief, na kuufunga ulimwengu kwa kutokuamini. Satan will move mightily from beneath and will delude the world.
Ibilisi anaenda kwa nguvu kutokea chini na atadanganya ulimwengu. While the Lord God omnipotent, wakati Bwana Mungu mwenye uwezo wote, will move from above, atasonga yeye kutoka juu, and prepare a people to stand in the great day of his wrath, na kuandaa watu kusimama katika siku kuu ya hasira yake. The time setters, wanaoweka muda wa wakati, have pronounced the curse of the Lord upon me, wamenitangazia mimi nimelaaniwa na Bwana, as an believer, kama asiamini, who said my Lord delays is coming, ambayo anayesema Bwana wangu anakawia. Yani sio tu mimi eti leo tunaopinga kuweka muda tunaonekana sisi ndio waasi. Ellen G. White mwenyewe alishambuliwa, akashambuliwa kwamba yeye amelaaniwa na Mungu kwa sababu eti ni mojawapo ya yule mtumwa anayesema Bwana wangu amekawia. Kisa tu anapinga uhubiri wa kuweka muda wa kuja kwa Yesu mara pili. Sikiliza anachosema, but I have told them, lakini nimewajibu, that the books of heaven would not make my record thus. Vitabu vya mbinguni havina rekodi hiyo. Wewe ukisema huyu amelaaniwa, Ellen G. White alisema amelaaniwa na Mungu kwa sababu anapinga ujumbe wa kuweka muda. Anasema sawa, wewe sema hivyo, ila vitabu vya mbinguni havina rekodi juu yake kwa jambo hilo. Aha, sikiza anavyoeleza. For the Lord knows that I loved and longed for the appearing of Christ. Maana Bwana anajua ninapenda na ninatamani kuja kwa Kristo. But their often repeated message of definite time, lakini ujumbe wao unaorudiarudia wa wakati maalum wa kuja kwake, was exactly what the enemy wanted, ndicho adui anachotaka. Exactly what the enemy wanted. Sikiliza, ikiwa unahubiri ujumbe huo 2027, 2031, ndicho hasa shetani anataka. Sasa uangalie kama unachokifanya ni mapenzi ya Mungu ama ni ya Ibilisi. Endelea kunukuu. And it served his purpose well to unsettle the faith in the first proclamation of the time that was of heavenly origin. Na anajua Ibilisi kwa kuhubiri ujumbe namna hiyo anatimiza makusudi yake kwa kuharibu imani ya mara ya kwanza ya kutangaza kwa wakati ambao ulitolewa na mbingu wakati wa ujumbe malaika wa kwanza. Our position has been one of waiting and watching. Sisi nafasi yetu imekuwa ni hii tu, kusubiri na kukesha. With no time proclamation to intervene between the cross of the prophetic period in 1844, bila kuwa na kipindi cha wakati katikati kuanzia mwaka 1844 and the time of our Lord's coming. Kwamba hatuna kipindi tena kinachosimama katikati hapo cha wakati kuanzia 1844 na kuja kwa Yesu mara ya pili. We don't have any definite time. Ndio wanasema that is our position and that is what? Waiting and watching. Ndio position yetu, kungoja na kukesha. Hii ya kuweka muda, that is not the position of God's people. Na haijawahi kuwa position ya Ellen G. White na pioneers. Kamwe haijawahi kuwa, haijawahi kuwa na haitakuwa. Sikiliza anapoendelea kunukuu. We do not know the day nor the hour. Hatujui siku wala saa. Or when the definite time is. Hata kujua tu ni muda gani. We don't know. And yet the prophetic reckoning shows us. Lakini hata hivyo unabii unatueleza kwamba that Christ is at the door. Kristo yuko mlangoni. We have not cast away our confidence. Hatujatupa ujasiri wetu. Neither have we a message dependent upon definite time. Kamwe pia hatuna ujumbe unaotegemea wakati. But we are waiting and watching upon prayer. Lakini tunangoja na kukesha katika sala, looking for and loving the appearing of our Savior, tukitazamia na kupenda kutokea kwa Mwokozi wetu, and doing all in our power, na kufanya yote ndani ya uwezo wetu, for the preparation of our beloved, our fellow men for the great event, na kuandaa wanadamu wenzetu kwa tukio hilo kuu. Kwa hiyo wale wanaoshambulia leo eti wanapinga uwekaji wa ujumbe wa wakati na kuwaona wao wamelaaniwa, hawasomi unabii, hawafanyi, sio wa kwanza. Ikiwa unanisikiliza hapa na ukaamua kushupaza shingo, wewe sio wa kwanza. Hata Ellen G. White alishambuliwa kwa kupinga ujumbe huu, na ameeleza kuanzia 1844 mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili, hatuna tena kipindi kingine cha wakati. Leo tuwekee wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili, halafu tukubali kisa yetu nasema hiki na kile? Hapana. Huo ulikuwa ni mwaka 1888. Ninaenda mwaka hadi mwaka 1892 akaandika, na hii ni kwenye Review and Herald March 22, 1892, paragraph ya 7 hadi ya 8, na hapa nasoma: should we advance in spiritual knowledge? Je, tusonge mbele katika maarifa ya kiroho? We should see the truth developing and expanding in lines of which we have little dreamed. Tutaona ukweli ukisonga mbele na ukiendelea katika kile ambacho tuliona katika mwanzo mdogo, but it will never develop in any line that will lead us to imagine that we may know the times and season which the Father has put in his own power. Lakini hatutaendelea katika hali ya kiroho kwa kujua eti na kufikiria kujua wakati na majira ambayo Baba ameweka ndani ya uwezo wake mwenyewe. Again and again, tena na tena, have I been warned in regard to time setting. Nimeonywa kuhusiana na kupanga muda. In regard to time setting, nimeonywa. There will never again be a message for the people of God that will be based on time. Hapata kuwepo tena kamwe ujumbe kwa watu wa Mungu unaojengwa katika muda. Hey, ameonywa. Mungu hatatoa ujumbe tena unaojengwa kwenye muda. We are not to know the definite time. Hatupaswi kujua muda halisi, either for the outpouring of the Holy Spirit, hata wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, or for the coming of Christ, ama wakuja kwa Kristo. Wale watu wanatueleza Roho Mtakatifu wanajua muda wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Wewe umekuwa Mungu ha? Halafu unadai kabisa, hey, Roho Mtakatifu ameshamwagwa na unaweka muda. Tunajua Roho Mtakatifu yuko kazini, tunajua mvua ya masika, tuko kwenye kipindi cha mvua ya masika, lakini hatuna definite time. Mambo matatu ameambiwa. Moja, hatuna ujumbe wa wakati muda huu. Mbili, wala wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu hatuna, wala muda wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Muda, time setting, kwa kumwagwa Roho Mtakatifu, time setting, coming of Jesus Christ, we don't have such message from God. Achilia takataka hizo, tupilia mbali upuuzi wa Ibilisi, achana hizo kwikwi, baki kwenye ukweli. Simama, simama na simama, simama, simama na simama. Bwana amenionyesha, sikiliza naendelea kunukuu, the Lord showed me that the message must go. Bwana ameonyesha kwamba ujumbe lazima uende, and that it must not be hung on time, na kwamba ujumbe haupaswi kuning'inia kwa muda, ndani ya muda, kwenye kipindi cha muda, for time will never be a test again, maana Mungu hatatumia muda kujaribu watu tena. Ilikuwa ni kipindi cha ujumbe malaika wa kwanza mwanzoni. God has no plan to test people again by bringing the message based on time. Sasa wewe una ujumbe gani? Huu ni mwaka 1892. Ninakupeleka tu 1892 pia kwenye hiyo Review and Herald ameieleza vizuri, na ni Machi hiyo 22 1892, lakini hii nasoma ni paragrafu ya 10. Sikiliza anachokieleza paragrafu ya 10. Anasema the times and the season God has put in his own power. Muda, wakati na nyakati Mungu ameweka ndani ya uwezo wake. And why has not God given us this knowledge? Kwa nini Mungu ametuficha maarifa hayo? Sikiliza, because we would not make a right use of it if we did. Kwamba tusingeuweka kwenye matumizi sahihi kama angetufunulia. Hey, angalia anachosema, a condition of things would result from this knowledge among our people that will greatly retard the work of God in preparing a people to stand in the great day that is to come. Yaani hali ingekuwa mbaya ingerejesha nyuma kazi ya Mungu ya kuandaa watu kusimama sikukuu ya kuja kwake. Ndio maana ya kutufunulia. Sikia ndio sema, we are not to live upon the time excitement. Hatupaswi kuishi kwa kutegemea msisimuko wa wakati.
We are not to be engrossed with speculations in regard to the times and the seasons which God has not revealed. Hatupaswi kupenya, kupekua pekua ili kuhusiana na wakati pamoja na majira ambayo Mungu hajatufunulia. Times and seasons. Mungu hajatufunulia. Jesus has told his disciples to watch. Mungu anaambia wanafunzi wake wakeshe, but not for definite time, lakini hajawaambia juu ya muda halisi. No one will be able to predict just when the time will come. Hakuna atakayeweza kutabiri lini atakuja. For of that day, maana siku hiyo, and hour, na saa, knoweth no man, hakuna mtu ajuaye. You will not be able to say that he will come in one. Hutaweza kusema eti atakuja in 1, 2 or 5 years. Hupaswi kusema atakuja mwaka huu ama miaka miwili ama mitano ijayo. Neither are you to put off his coming by stating that it may not be for 10 or 20 years. Pia haupaswi kusema hivi Yesu atakuja baada ya miaka 10 au miaka 20. Hiyo yote sio kazi yetu. Kwa ni mwaka 1892. Ilipofika 1893, Review and Herald Septemba 12, 1893. Unajua hapa natumia zile kanuni zote, soma nukuu zote za Ellen G. White, lakini pia ujue ni lini. Tunataka kuona kama huku baadaye miaka ya huku mbele alibadilisha. Angalia anachoeleza 1893, Review and Herald September 12, 1893, anasema anyone who shall start up to proclaim a message to announce the hour, day or year. Na sikiliza sasa hapa kidogo. Unajua watu wanasema, unajua alikataa tu siku na saa, ila mwaka hajakataa. Sikiliza nukuu hii vizuri. Sikiliza nukuu vizuri, kwa sababu Yesu alikuwa anasema ile hoja akijibu swali la kwanza lile ya kwamba lini haya mambo yatakuwa lini. Time haimaanishi tu day and hour, inamaanisha hata year. Haimaanishi tu saa na siku na mwaka, mpaka na mwaka. Sasa watu wanasema, unajua halimaanisha muda wa kwa maana ya saa, halimaanisha siku, ila sio mwaka. Hey, na sikiza nukuu hii aliandika ni Review and Herald Septemba 12, 1893, na hapa nukuu anasema anyone who shall start up to proclaim a message to announce the hour, yeyote atakapoanza kutangaza ujumbe akitangaza saa, day, siku, or year of Christ appearing, ama mwaka wa kuja kwa Kristo, has taken up a yoke, amechukua nira, and is proclaiming a message, na anatangaza ujumbe that the Lord has never given him, kwamba huo ni ujumbe ambao Mungu kamwe hajampatia. Hajampatia. Kwa hiyo sio siku wala saa, mpaka na mwaka. Ukisikia tu mtu ametaja hivyo, Mungu hajatoa ujumbe huo. Mwaka 1895, na yeye ameandika kwenye ile leta barua ya 47 mwaka 1895 na paragraph ya 5, alikuwa anamwandikia Dr. J. Harvard Kellogg pamoja na wengine waliokuwa wanahusika na jambo hilo wakiwa pale Battle Creek, Michigan. Dr. Kellogg pamoja na walimu katika ile shule ya Battle Creek walikuwa wana vituko kama hivyo. Kwa hiyo aliwaandikia ambapo alitaka waweze kufahamu, maana wanaathiri mpaka na wanafunzi kwa uelewa wao ambao Mungu hajawapatia. Sasa anaandika juu ya siku, saa na siku na saa, akieleza kwamba hiyo ni roho ya kizushi na kama haijawahi kutoka kwa kalamu ya mtu wa Mungu yeyote aliye na uvuvio. Sikiliza anachoandika, we are not of that class, sisi hatuko katika kundi hilo, who define the exact period of time that shall elapse before the coming of Jesus. Kwa hatuko kwenye kundi la wanaoweka muda eti utakaotumika Yesu kuja kwake mara ya pili, of the second time with power and great glory, eti anakuja kwa nguvu na utukufu mwingi kwa kuweka muda. They have set a time, wameweka muda, and when that has passed, na huo muda unapopita, their presumptuous spirit, hiyo roho yao ya kizushi hiyo ya udhanio, has not been rebuked, haijakemewa, but they have set another and another, wanapanga nyingine na nyingine, but many successful failures, wanajikuta wakishindwa na kushindwa, have stopped them as a false prophets, wanajikuta ni manabii wa uongo. We are living near the second coming of Christ, tunaishi karibu na kuja kwa Yesu mara pili. But the day and the hour, lakini siku na saa, of his appearing, Siku na saa ya kuonekana kwake is beyond the pen of man, ni nje ya kalamu ya mwanadamu. Hey, beyond the pen of man. For maana of that day and hour knoweth no man, maana kuhusu siku ile na saa hakuna mtu, no, hapana, not even the angels of heaven, hata malaika wa mbinguni, but my Father only, bali Baba yangu pekee. Anaeleza yaani haiko kwenye hiyo kalamu ya mwanadamu. Swala kujua siku na saa haliko kwenye kalamu ya mwanadamu, ni kusema kwenye kinywa chake wala kwenye kalamu uandishi wake. Ukiandika kitabu unaelekeza hicho, ukihubiri unaelekeza hicho, ujue hiyo sio, haijatoka kwa Bwana Yehova. Ibilisi yuko kazini. Kama haitoki kwa Bwana, inatoka kwa Shetani. Mwaka 1896 manuscript ukurasa wa 32 ya mwaka 1896 paragraph 34 akaandika, no one has a true message fixing the time when Christ is to come. Yeyote yule anayeweka muda wa kuja kwa Yesu mara ya pili, huyo hana ujumbe wa kweli. No one has a true message. Yeyote aliye na ujumbe wa kweli hawezi fix muda wa kuja kwa Yesu mara ya pili, not to come, ama muda wa kutokuja kwa Kristo. Yeyote aliye na ujumbe wa kweli hana kitu kama hicho. Be assured that God gives no one authority. Uwe na hakika kwamba Mungu hajampatia yeyote mamlaka to say that Christ delays is coming 5 years, kwamba Yesu atachelewa miaka 5 ijayo, 10 years, miaka 10 or 20 years au miaka 20. Hajapewa mtu yeyote ujumbe kama huo. Kwa hiyo usiwaambie watu Yesu atachelewa miaka fulani, wala usiwaambie watu Yesu anakuja mwaka fulani. Mtu yeyote mwenye ujumbe wa kweli, vitu hivyo havimo kwenye ujumbe wake. Ulipofika mwaka 1898, ona alichokieleza hapa. Hii nimeandika ni kitabu cha Desire of Ages. Tumeanza vyote ukurasa wa 632 paragrafu ya 4 mwaka 1898 na ni sura ya 69, inasema on the Mount of Olives, katika mlima wa Mizeituni. Sikiliza anachokiandika. Juu ya mlima wa Mizeituni ni ile Mathayo 24 ama Luka 21 ama Marko 13. Hiyo alikuwa anajibu lile swali ambalo lina vipengele vitatu. Sikiliza anachoandika. But the day and the hour of his coming, lakini siku na saa ya kuja kwake, Christ has not revealed. Kristo hajaifunua. He stated plainly to his disciples that he himself could not make known the day or the hour of his second coming. Aliwaambia wazi wanafunzi wake kwamba yeye mwenyewe hatawafunulia siku wala saa ya kuja kwake. There are those who claim to know the very day and hour of our Lord's appearing. Kuna wale wanaotoa madai ya kujua siku hasa na saa ya kuja kwa Bwana. Very earnest are they in mapping out the future. Kwa wazi kabisa wanaweka ramani, wanaondoa ramani ya wakati ujao. But the Lord has warned them. Bwana amewaonya, warned them off the ground they occupy. Akiwaonya tokeni kwenye eneo hilo mnalosimama. The exact time of the second coming of the Son of Man is God's mystery. Muda halisi wa kuja kwa Yesu mara ya pili, hiyo ni siri ya Mungu. God's mystery. Kama ni siri ya Mungu wewe unayotuhubiria, Yesu anakuja 2027, 2031, lazima na wewe uwe Mungu, kwa sababu hiyo ni siri ya Mungu, God's mystery. Je, unaweza kutuaminisha hivyo? Kwa sababu hakuna. Ndio maana Yesu anasema, watu wanasema, kwani Yesu kwa nini hajui? Si yeye ni Mungu. Sikiliza, sio kwamba hajui, ila amesema atakayefunua ni Baba. Hiyo ni plani ya Mungu. Ndio maana muda mfupi kabla hajaonekana wakati ule mlango wa rehema umefungwa, injili imefungwa, imefanyaje, ndio unaiona kwenye ile Pambano Kuu na Early Writings anayoeleza Baba atatangaza saa. Ndio maana aliwaambia hapa hakuna ajuae. Sasa wewe unasema Yesu anajua. Ni kweli anajua, lakini aliwaambia wazi hata wafunulia, kwa sababu ni plani ya Mungu. Baba hajaja kufa msalabani. Plani ya uungu ni kwamba mwana aje. Sasa wewe unataka kuingiaje kwenye mawazo ya Mungu? Na ameeleza hapa hilo swala la kujua muda wa kuja kwa Yesu mara ya pili ni mystery of God, mysterion, ni siri ya Mungu, sio mwanadamu. Mungu akujalie kutubu ikiwa uliwahi kufanya kitu hicho ukapotosha watu, unawatoa kwenye unabii wa kweli na unatia hatiani na mashakani imani yao. Jiondoe kule. Ikiwa ulihubiri, rudi tena kwenye mimbaji. Kama ni kwa media, rudi tena kwenye media. Nenda ukiri na kutubu wazi kwamba hukuwa umeelewa vizuri. Usikae kimya wakati hayo uliyoweka kule yamesimama. Nenda ukarekebishe, halafu shusha hayo ya udanganyifu uliyoyapandisha hewani. Mimi ninaeleza kile unachoweza kufanya. Tubu kwamba ulikosea, kwa sababu hukujua, haukufanya kwa makusudi. Pili, rudisha tena uelewa huo kwenye YouTube channel yako, kwenye mitandao ya kijamii. Waambie wapendwa, nilikosea, nilipotosha, sikufanya kwa makusudi, sikuwa nina ufahamu zaidi. Tatu, shusha hayo yote uliyopotosha uyaweka kule juu, ili asiendelee kupotosha watu. Damu yao wakipotea na ukajifanya hujui, itadaiwa mikononi mwako. Mungu hajamfunulia mwanadamu, hiyo ni siri ya uungu. Siku ya kuja kwa Yesu is God's mystery. 1898 pia Desire of Ages, ukurasa wa 634 paragrafu ya pili, na hii ni sura ya 69, on the Mount of Olives, katika mlima Mzeituni. This chapter ameieleza vizuri kabisa juu ya jambo hili. Anasema hivi: because we know not the exact time of his coming, kwa kuwa hatujui muda halisi wa kuja kwake, we are commanded to watch, tumeagizwa kukesha. Blessed are those servants, wamebarikiwa wale watumishi, whom the Lord when he cometh, ambaye Bwana atakapokuja, shall find watching, atawakuta wakikesha. Hiyo ndio tumeamriwa kukesha, kuweka muda. Ulipofika mwaka 1905 akaandika The Watchman, Oktoba 3, 1905, paragrafu ya 6 inasema, this same Jesus shall so come, huyu Yesu huyu huyu atakuja. Na hapa na nukuu, this same Jesus compassionate tender is coming again. Huyu Yesu mwenye upendo mpole atakuja tena, anakuja tena. On the Mount of Olives he told the disciples the signs that will precede his coming. Juu ya mlima wa Mizeituni aliwaambia wanafunzi wake dalili ambazo zitatangulia kuja kwake. But the day and the hour of his coming he has not revealed. Lakini siku na saa ya kuja kwake hakuifunua. The exact time of the second coming, muda halisi wa kuja kwake mara ya pili, of the Son of Man, wa mwana wa Adamu, is God's mystery, ni fumbo, ni siri ya Mungu. Mwaka 1911, hapa ni karibu na mwisho wa uhai wake, kwa sababu alifariki 1915. 1911 kwenye kitabu kile The Great Controversy, kurasa wa 456 paragraph ya pili, akaandika, akaeleza hivi: the repeated effort to find new dates, kuweka tarehe mpya na mpya, juhudi ya kufanya hivyo, for the beginning and the close of the prophetic periods, kwa mwanzo na ufungaji wa nyakati za kiunabii, and the unsound reasoning necessary to sustain this position, halafu na kuleta hoja zisizokubalika ili kutegemeza uelewa huo. Not only lead minds away from the present truth, sio tu kwamba unaongoza akili mbali na ukweli wa leo, but throw contempt upon all effort to explain the prophecies, lakini inaleta dhihaka kwa kuelezea unabii halisi uliowekwa. The more frequently a definite time is set, kadiri unavyoweka muda for the second advent, kwa marejeo ya mara ya pili, and the more widely it is taught, na kadiri inavyofundishwa, the better it suits the purposes of Satan, ndipo inamfaa kuwa bora zaidi kwa makusudi ya shetani. After the time has passed, baada ya muda kuwekwa unapopita, he excites ridicule, anaweza kuleta ridicule, manake anaanza kuleta dhihaka and contempt of its advocates, kwa wale waliokuwa wanasonga na hiyo kitu, analeta Madhiaka yao, and thus cast reproach upon the great Advent movement. Na hivyo ndivyo alivyofanya katika ile vuguvugu la marejeo of 1843 and 1844. Ndivyo alivyofanya Ibilisi 1843, 1844. Those who persist in this era, wale wanaoendelea aina hiyo, will at last fix upon a date too far, watajikuta baadaye wanaweka tarehe mbali sana in the future, huko mbele, for the coming of Christ, kwa kuja kwa Kristo. Thus they will be led to rest in a false security, ndipo wanaingia kupumzika katika usalama wa uongo. And many will not be undeserved until it is undeceived, na wengi watatoka kwenye udanganyifu huo until it is too late, mpaka iwe ni kuchelewa. Huo ni udanganyifu. Kwa hiyo kwa mtasari, kuweka muda, Ellen G. White anaeleza kuweka muda, definite time, day or hour, siku ama saa, Mungu hajauweka kabisa. La pili, hatutaweza kujua siku wala saa kwa sababu unabii wa Biblia ulipofikia 1844 hatuna tena kipindi kingine cha wakati, na hivyo ni vizuri kutoshughulika na wakati tena baada ya 1844. Tulichosubiri ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Na hivyo ameeleza mjumbe wa Mungu amesema hatutajua exact time kwa maana ya definite time, lakini pia hatutajua the estimated time, muda wa makisio, whether it is definite or estimated time, hatujapewa. Usiestimate atakuja baada ya miaka 5, 10 ama 20, whether it is estimated time or exact time, kwa hii ya miaka 2027 au 2031, exact time or estimated time, we are not, hatumo, hatumo. Na hivyo hiyo Mungu ametuonya. Ujumbe wa Yesu juu ya mlima wa Mizeituni, hakuna mtu ajuaye wakati ama saa, kama tunavyosoma Mathayo 24:36 na Marko 13:32, ni onyo kwa kizazi cha wakati wa mwisho cha Kikristo, ili kuwazuia wakwepe wasiingie kwenye kupanga muda wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Hatupaswi kamwe kuweka huo kipindi cha muda, badala yake tuepuke, kwa sababu hiyo itaathiri imani na uhusiano. Mungu amewaondolea Wakristo waamini wa nyakati zote katika msisimko huo, wasiwe na matumaini ya msisimko ya kuja kwa Kristo. Badala yake waamini Yesu anakuja upesi. Usichanganye msisimuko, kwikwi za Armagedoni na imani. Yaani hao wote wanaoweka muda na nini ni kwikwi, ni msisimuko. Ni kama wamekunywa Coca-Cola, wamekunywa majani ya chai, wanaona wanakaa Yesu anakuja haraka. Ni excitement. Mungu anataka wabaki na faith, to believe and not to be excited. Mungu hajatutaka sisi leo kuweka muda kwa kuja kwa Yesu mara ya pili, kwa sababu tutaishia na disappointment, kukata tamaa, discouragement, kukatishwa moyo, kuvunjwa moyo and doubt na mashaka. Mwisho wa siku ukiendelea utaangukia hayo: disappointment, discouragement and doubt. Utadoubt neno la Bwana la unabii. Mungu anajua siku na saa ya kuja kwa Kristo, lakini hata alipokuwa ametangaza kwenye njozi kwa Ellen G. White, Ellen G. White alipotoka Mungu aliifuta. Na unaiona kwenye Early Writings ukurasa wa 298 paragrafu ya kwanza, unaikuta pia kwenye leta ya 38 mwaka 1888 paragrafu ya 9, anasema I have not the slightest knowledge as to the time spoken by the voice of God. Sina maarifa yoyote kuhusiana na muda uliotajwa na sauti ya Mungu. I heard the hour proclaimed, nilisikia saa ikitangazwa, but had no remembrance of that hour after I came out of vision. Lakini sikukumbuka chochote nilipotoka kwenye njozi. Kama hivyo ndivyo ilikuwa. Wewe umekumbuka kitu gani? Wakristo hawapaswi kabisa kuweka muda wowote, hata kama inaonekana makusudi yako ya kutafiti Biblia na maandiko ya Injili eti ili ujue siku na saa, hata kama yataonekana kama ni ya kiroho, ya mtu anayeonekana mwongofu mzuri, anayetaka kuandaa watu. Sikiliza, siku zote watu wanaandaliwa kwa neno.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli, sio msisimuko. Inaweza ikaonekana hao wahubiri wanaleta maana wanasisimua watu, na ndio maana usikia leo Los Angeles moto ulipowaka, hey, Yesu anakuja, Roho Mtakatifu. Trump alipoingia, hey, sasa tayari Jumapili inaenda kutangazwa. Hizo misisimuko hizo ni kukalia kutikavu, tashuka nalo. Sisi hatutembei kwa misisimuko. Mara nyingi wanawaambia watu, we have to believe. Neno linatutakasa, tunapaswa kukesha na kungoja. Kwa hiyo uwekaji wote watu ungekuwa unaonekana una maamuzo ya kuamsha watu wawe na uharaka, eh? Cannot bring that sense of urgency to the people. Haitaleta ile hamu ya kuwa na uharaka na kujiandaa kwa kuambia vitu ambavyo ni feki, bali itakuwa ni kuwaua watu wa Mungu. Kwa hiyo upangaji wa hayo mambo sio ukweli na haikubaliki mbele za Bwana, inawatoa kwenye usalama na kuwapeleka kwenye false security. Juhudi ya kuweka tarehe katika maisha yetu tumeonywa. Hata Petro ameandika, Petro ya pili sura ya kwanza mstari wa 12. Mungu atuepushe katika hayo. Mungu ametuita leo. Leo God does not call us to search for secret meanings. Mungu hajatuita kutafiti vitu alivyo ambavyo hakufunua, hidden messages, ujumbe ambazo amefunika ndani ya uelewa wake, or codes in the Bible, ama zile code ndani ya Biblia ambazo Bwana hajatufunulia. We should not be anxious and troubled. Hatupaswi kuwa na hiyo amsha amsha na kusumbuka sana, seeking to penetrate the ministries of the future. Hatutafuti kupenya kwenye zile siri zilizoko mbele hapo. There will ever be danger. There will ever be danger of going to the extremes. Daima kutakuwa na hatari ya kupitiliza. Hiyo ni manuscript kitabu cha 6, manuscript ukurasa wa 6, paragrafu ya 14 mwaka 1889. Kwa hivyo uwekaji wa wakati huo unamfaa shetani peke yake. Suits the purposes of the devil. Hicho ndicho Ibilisi anahitaji. Unapoweka muda, Ibilisi anafurahia kwa sababu ataua imani, ataua maandiko, atawatoa watu katika maandalizi. Songa na hiyo kitu, lakini ujue utakuwa wakala wa shetani. Jiondoe katika kitu hicho, upande na ubaki na ujumbe kama ilivyoandikwa. Hebu tukeshe na kuomba. Hiki ndicho tulichosoma pale. Mungu ametuita, na hapa na nukuu Great Controversy ukurasa ule wa 370 paragrafu ya pili mwaka 1911 anasema, though no man knows the day nor the hour of his coming, ingawa hakuna mtu anajua siku wala saa ya kuja kwake, we are instructed to and require to know when it is near. Tumeelekezwa na kutafiti kujua lini yu karibu. We are further taught that to disregard his warning. Tumefundishwa tena tusidharau maonyo, and refuse to or neglect to know when his advent is near. Tusipuuze ama kukataa kwamba marejeo yake yamekaribiaje. Will be a fatal for us, itakuwa ni kifo kwetu, as it was for those who lived in the days of Noah, kama wale walioishi wakati wa Nuhu, not to know when the flood was coming, hawakujua gharika ilipokuja. Kwa hiyo tunapaswa kujua Yesu amekaribia kiasi gani. Ndio maana ametupatia majira ya kufahamu, muonapo hayo changamkeni. Hajatuambia tuweke muda. Hii ni hekima ya Mungu. Akakata, hakukubali wanafunzi kujua, maana ni hekima ya Mungu, na ni wanafunzi hao hao, wewe na mimi, Yesu ameikanseli pia leo. Hicho ndicho alichokifanya. Watu hawapaswi kuinuka na ujumbe kwamba Yesu anakuja muda huu, mwaka huu, na kuwasisimua watu. Hiyo ni kwikwi za Armagedoni, washawasha za Ibilisi, kuwaua watu na wasijiandae kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Hebu sikiza nukuu. We have far more to fear from within than from without. Tunapaswa kuogopa sana kutokea ndani kuliko kutokea nje. The hindrance to strength and success are far greater from the church itself than from the world. Uzuiaji wa nguvu na mafanikio kwa hakika hasa kiwango kikubwa unatoka ndani ya kanisa lenyewe na sio nje ya kanisa. Signs of the Times, Mei 17, 1883, paragrafu ya 4.
Wale watu ambao tunawaona, ambao tunadhani ni wenzetu, wanaosema Yesu anakuja, wanaoonekana wanajali unabii, wanaothamini maandiko ya Ellen G. White, tunapaswa kujali sana. Uwe makini, usimeze kwa kuwa yamerotwa na mtu anayeitwa Mwadventista. We have far more to fear from within than from without. Mungu atujalie, na usisahau kwamba katika wakati wa mwisho manabii wa uongo watakuwa pia active. Yesu alisema kwenye Mathayo 24 aya 24, we should take note that false prophets will be active in the end times as well. Usipuuze manabii wa uongo, sio mpaka watoke nje kule nje ya kanisa, humu humu watafundisha vitu vya uongo. Lakini kuhusiana na matukio ya wakati wa mwisho, mambo yanayohusiana na mwaka 2027, 2031 hayana nafasi kwa watu waaminifu wanaosikiliza kweli ya Biblia na maandiko ya Ellen G. White. Kamwe hawataongozwa mtu yeyote kuamshwa kiroho kwa kuweka muda kama huo, na yatatuweka kwenye kujitoa kwa Bwana, yatatutoa kwenye commitment na ukweli wake. Mungu akujalie, akuongoze na akutendee unapojiandaa kuja kwa Yesu mara ya pili. Mashambulizi ni makali, vita ni kubwa, ila tuko upande wa Kristo, tutashinda. Hii ni Kwikwi za Har-Magedoni sehemu ya 14. Na amani ya Bwana iwe nawe katika jina la Yesu. Amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wingi wa neema na fadhili zako. Huenda kuna mara watu wako wameumia vile ambavyo Ibilisi aliwatenga, akadhani ana nuru, kumbe alikuwa na giza. Lakini wewe ni mwema mno, umeifunua kweli yako, hivyo umetuita tutoke kwenye hilo eneo, out of that ground, na kukumbatia kweli. Tusamehe tunapochukua hatua ya kufanya matengenezo. Mungu wetu, tujalie kuwa imara katikati ya upinzani wa kuhubiri ukweli na kuufundisha ukweli, katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.